Wakati Tanzania ikiungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya uchangiaji wa damu salama, mkoa wa Mwanza umejipanga kukusanya zaidi ya lita 6,000 za damu. Mwanza ni miongoni mwa mikoa inayoongoza nchini kwa kuendesha kampeni za uchangiaji wa damu. Katika mahojiano na MCL Digital, mganga mkuu wa mkoa Leonard Subi amekuwa na haya ya kusema.
Hata tunapofikia maadhimisho, sisi tunaendelea na kampeni yetu ya kusanya damu kwa wananchi. Tunawashukuru sana wananchi ambao wamekuwa na uelewa mzuri, wamekuwa wakituchangia damu, kwa sababu tunaona faida nyingi za watu kujitolea damu. Kwanza ni zawadi ya upendo, kwamba unapomchangia binadamu mwenzio unaokoa maisha. Hiyo ni faida moja kubwa sana. Lakini la pili, unapata fursa ya kuchekiwa afya, kufanya uchunguzi wa afya yako, kwa sababu damu ile inapimwa maambukizi ya virusi vya ukimwi, homa ya ini, lakini pia maambukizi ya kaswende, na pia unajua kundi lako la damu. Kwa hizo ni sifa mojawapo ambazo mchangia damu anazipata. Kwa unatambua pia hali ya afya yako. Lakini la tatu, inasadika kwamba unapochangia damu basi afya yako inakuwa imara, kwa sababu damu, chembe chembe za damu zinazalishwa kwenye bone marrow, yaani kwenye zile mbongo za mifupa.
Aidha, ameongeza kuwa mahitaji ya damu mkoani humo ni wastani wa chupa 2500 kwa mwezi na kwa siku mahitaji ni chupa 80, wakati kiasi kinachokusanywa ni chupa 45 sawa na upungufu wa chupa 35 kwa siku.
Mkoa wa Mwanza tuna mahitaji tu, kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani huwa tunasema 100% ya wakazi ndio mahitaji halisi ya damu. Kwa hiyo mkoa wa Mwanza mahitaji yetu kwa mwaka ni unit 30,000. Kwa hiyo tukipata unit 30,000 kwa mwaka, ina maana tutakuwa na damu angalau ya kutosha, hatutakuwa na matatizo tena ya shortage ya damu. Lakini sasa ukichukua 30,000 ukagawanya hizo unit 30,000 kwa mwezi, ina maana tuna mahitaji ya unit takriban 2,500. Kwa ukiwa na unit 2,500 ukigawanya kwa siku, tuna maana kwa siku tunahitaji kama unit 80 kila siku. Kwa kila siku tukichangia unit 80 mkoa wa Mwanza, maisha yetu yanakuwa safi. Tunapata shortage na ndio maana tunafanya campaign. Tumeanzisha vituo vyetu vya damu salama ili watu waende kujitokeza damu. Lakini sasa ndio maana tunahamasisha watu kujitolea damu.
Jonathan Musa, MCL Digital, Mwanza.